Tayari mmekwisha kuwasili hapa Mbeya. Kwanza salamu ziko namna gani kutokea Ikulu?
Kwanza mimi niseme kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, muumba mbingu ardhi, pia Yanga yetu pia mabingwa wa nchi, mabingwa wa Afrika, mabingwa naposema Afrika ni East Africa ya, kwa sababu sisi ndio tuliofika kule kwenye yale mashindano makubwa, tulifika fainali. Kwa hiyo ni machampion, ni mabingwa tu, yani bingwa bingwa tu. Hata katika mtihani kaka, huwa kuna yani wote mnakuwa wa namba hii namba moja, ila mnatofautiana tu pointi tu, kwamba pointi 5, wa pili pointi 5, wa kwanza pointi 5, sijui nani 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 pointi 5. Kwa hiyo sisi ni wa kwanza pointi ngapi? Pointi 5, ila pointi ya yule ambaye amesimama pale ni huyo huyo Aja. Kwa hiyo tunafuata sisi Young Africans wa Afrika ya Tanzania sisi hao. Kwa hiyo yote kwa yote sisi kwanza tuna furaha sana. Kuna watu walikuwa wamekazana yani wanadhihaki, wanakaa yani wanatumia nguvu nyingi
Wanatupona sana, kejeli za kutosha.
kukejeli mafanikio ya Yanga.
Umeona?
Kwa nini unadhihaki mafanikio ya Yanga? Kwa nini usiyasapoti? Kwani ukisema tu bwana hapa kweli tumezidiwa, si mkubali tu. Hapo unakuta mwingine tena unamkuta kabisa kiongozi yupo kule, anakaa yani yeye ni kupotosha tu.
Nani hao?
Yanga kipindi hajaingia haya mashindano ya kwenda hadi hatua hizi, tumeenda makundi, na sisi tushafika makundi, tukaenda mara robo, na sisi tushafika robo. Yanga kaingia nusu, na sisi tulishawahi kuingia nusu.
Wamechukua medali za mabati.
Yanga kaenda mpaka fainali. Yanga alipofika fainali wakasemaje? Oh, na Yanga eti nani sijui wale timu yao wale. Oh, timu yetu na sisi ilishagacheza kafu. Kafu gani sasa? Hii ni CAF Confederation. Na miguu ndio sisi sasa wa kwanza kucheza mashindano haya.
Kwanza sisi ndio mabingwa.
Wewe unacheza shindano linaandikwa sijui Abiola Cup, sijui linaandikwa sijui nani nani Cup.
Lazima tuheshimike. Umeshaelewa?
Hii sio cup. Hii ni CAF Confederation.
Confederation Cup.
Na sisi ni washindi kwa sababu hata aliyebeba kombe mwenyewe kabeba kikombe kwa kimuhemuhe.
Kivipi?
Sasa yeye ameamuliwa na sheria. Yaani hakuna kitu kimenikela eti oh, goli la ugenini.
Yaani kanuni ndio imemwamua.
Goli la ugenini kitu gani? I'm telling you. You the mnaosimamia mashindano haya makubwa. Haya maswala sijui la goli la ugenini. Ningekuwa najua Kiarabu vizuri ningeeleza. Ningekuwa najua Kiingereza vizuri ningedadavua. Lakini naweza nikasema ni abaganje banganye mkajaza nafasi hizo wazi. Natumia lugha ya Kiswahili sanifu. Mjitahidi. Maswala ya makombe sijui goli la ugenini hilo. Toeni goli la ugenini.
Haipingwi, haipingwi.
Sisi tucheze, mbungi ipigwe. Mbungi kishapigwa anayeshinda tunaenda kwenye tukirudiana mara ya pili. Tunaangalia anayeongoza kwa magoli.
Hamjui kama kuna goli la ugenini?
Hakuna, ndo nasemaje wayafute. Mimi yani mimi wame
Yamewaonea.
Bwana sikiliza.
nani Uingereza au European, if you go at the European you see that goal of ugenini silishafutwa. So why us?
Away goal.
Why us? Kwa nini sisi tunachowaomba ili goli la ugenini ili Afrika nalo liondolewe, alafu sisi tulikuwa na haki ya kuanzia ugenini ndio tumalizie kwetu. Mimi nikashangaa tu mambo yakaenda vice, tunaanzia nyumbani.
Yanga nyumbani.
Meza kapinduliwa.
Mnasema nyinyi ni washindi.
Sawa, tunaenda kule kwao, wana muda mwingi wanaupoteza, mimoshi kama yote, baruti kama zote, sijui yani kero nyingi.
Maliza. Umemaliza. Waambie baba.
Ulimi no, mpira umesimama uwanjani zaidi hata dakika 30 zitakuwa zimekatika. Yani kwa sababu mkicheza kidogo wanawasha moshi, ukicheza kidogo mipira ile wakiwa wanarusha mipira mitano, sita, ngapi yote.
30 tena. 35. 12.
Wapo wenye mamlaka wanaosimamia wanaona, hao wakafu sijui wakina nani wanaona. Alafu ile kitu pia ni fundisho pia kwetu sisi, wale wanapokuja kwetu hapa, sisi tuliwasha tu zile za njano zile na tukapigwa faini tena ile ya
Lakini mkapigwa faini. Sikia, lakini engineer jana amesema mpigwa faini wale wataadhibiwa. Sio faini tu, wataadhibiwa.
Na sasa
Wamefanya jambo kinyume na utaratibu Sheria wale.
kabisa. Sasa ile sasa inakuwa haisaidii kwa sababu lile kombe tayari lishaenda kule, wameshalibeba. Kwa hiyo ndio maana yenyewe yanajilipua, wanafanya vile. Je, ndio tuwaulize, na kama wasipowachukulia hatua, je, na sisi tukija kufanya, maana Yanga kwenye haya mashindano tutaendelea kuishi sasa hivi. Huwezi kuniambia eti uonje asali afu ishie hapo hapo.
Baba, sema.
Yaani ukishaonja asali lazima urudie tena. Kwa hiyo sisi haya mashindano mimi na imani tutaenda kama marobo finali, nusu finali, tutacheza sana. Kwa hiyo mimi ninachowaomba CAF, hao wanaosimamia, hao wenye mamlaka, hayo masuala ya goli la ugenini kwanza watoe, alafu hao Waarabu hao wapigwe fai, kama sio fai waadhibiwe, aidha wafungiwe hata mashabiki wao miaka 30 au hata miaka
Maamuzi. Tuambie leo mnakwenda kucheza na Mbeya City.
Mimi bana, unajua vitu vingine yani inakera kaka.
Pole sana.
Imeniuma sana. Lile kombe lilikuwa la kwetu sisi.
Sana.
Watu haya yote kwa yote tunavaa medali za CAF. Watu nao wamekurupuka huko sijui na sisi tulivaa medali. Medali gani bwana? 93 hizo mambo za historia. Na unapokuja mambo ya historia ndio yale hata kwenye maisha ya kawaida.
Hata ukuwepo ulikuwa
tunapokuwa darasani tunaambiwa binadamu alikuwa nyani, si nini. Wewe mimi kwa akili yangu timamu mimi nikubali mimi ni kwa nyani? Mambo ya historia hayo wasitudanganye. Hawajavaa medali. Roho inawauma. Sisi ndio mabingwa wao na sisi tunaendelea kwa tumekusanya milioni dola 1 million. Alafu ujiongeza zile hela za mama. Yaani unaambiwa, yani kwa sababu unaambiwa huwa kuna ile kwenye kufunga mzigo na kale kanaitwa kakishungi. Kakishungi kale tumekusanya hela ya mama, alafu tena bado na zile zingine za marupurupu.
Neno lako la mwisho.
Neno la mwisho, niwaambie mashabiki wa Yanga, vimba, wewe ndio mshindi, wewe ndio bingwa wa mashindano ya ndani na nje. Tukielekea kwenye game hii ya leo hapa dhidi ya Mbeya City. Mimi nawaambiaje Mbeya City? Yaani wewe utajua wewe. Siwezi kumweka hapa eti sijui eti Mayele wangu ahangaike puku puku sijui avunje miguu si nini. Hii mechi tunacheza sisi wenyewe mashabiki. Mimi nasimama nafasi ya Mayele, wengine watasimama Diarra, tunamaliza shughuli na
Tutanga basi kwanza.
Naam.
Utasimama namba ipi?
Mimi nasimama namba ya Diarra, namba 1 pale. Goli moja.
Mimi Mayele.
Hapa Yanga Mbeya hapa anasimama namba 6, namba ya Ucho.
Namba ya Ucho.
Mimi napiga namba 5.
Namba 5.
Yeah.
Wewe Namba 7.
namba 7.
Mimi namba 3.
Namba 3.
Kibwana baba.
Namaliza Ucho. Mido.
Winga Tereza Tuisila Kisinda.
Kikosi kimekamilika.
Kikosi kimekamilika. Alafu na lingine niwaambie, nyinyi Mbeya City haya unang'ang'ana haya, ukifunga Yanga unaenda wapi sasa?
Sasa
Unapata kombe tumeshabeba. Mimi niwaambie, tumedhamiria kumaliza vizuri ligi ya NBC kwa sababu tumeshabeba kombe tayari. Sasa tunaenda kumalizia tu, na sisi hapa Mbeya ni nyumbani. Yanga inapoileta Yanga Mbeya ni nyumbani. Sisi tunachosema wametaka hawajataka lazima wakae na sisi ndio Dar es Salaam Young Africa.
Alafu nataka mimi.